Mikakati ya muungano wa NASA ya kubandua uongozi wa tume ya uchaguzi sasa imenasa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom. Kinara wa NASA Raila Odinga amelaumu kampuni hiyo kwa madai ya kukubali kutumika kusambaratisha matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita. Safaricom ni mojawapo ya kampuni zilizopata kandarasi ya kupeperusha matokeo kutoka kwa mitambo ya KIEMS hadi kwenye seva za IEBC kupitia mtandao wa VPN.
None of the kits under Safaricom's network ever got their results onto the IEBC's public work portal. This collusion between Safaricom, IEBC, and Safran Morpho remains intact, and the firm is set to do the same thing again which it did in August.
Hii kulingana na Raila ina maana kuwa matokeo yaliyochapishwa na IEBC hayakuwa ya kweli, kwani mengi ya matokeo halisi hayakuchapishwa humo nchini.
Hiyo ndio sababu mahakama ilipotoa uamuzi ati wafungue server hapa tukague tuone matokeo, walikataa. Walikataa kwa sababu wanajua yale ambayo iko kule Ufaransa.
Raila amedokeza kuwa huu ulikuwa mpango ulioshirikisha kampuni ya Safaricom, tume ya IEBC na kampuni ya Safran Morpho. Raila amefichua kuwa wanajua ni nani walihusika katika mpango huo.
We have the names of the 6 individuals at Safaricom who had intimate knowledge of this conspiracy and either actively participated or concealed the same. That same team has been reassembled to do what they did back then.
Kufuatia ufichuzi huu, Raila amedokeza kuwa hatua za kisheria dhidi ya sita hao zimeanzishwa.
We have instructed our lawyers to initiate private prosecution of the officers under the Cybercrimes Act. Safaricom is yet to come out on this matter even as it prepares to take Kenyans for another charade of elections.
Muungano wa NASA pia unataka kutupiliwa mbali kwa kituo cha ujumuishaji kura cha Bomas na badala yake matokeo yote yatangazwe katika vituo vya kuhesabia kura katika maeneo bunge. Kuondolewa kwa baadhi ya maafisa wa IEBC, kubadilishwa kwa mchapishaji wa makaratasi ya kura na teknolojia itakayotumika ni baadhi ya masharti ambayo NASA wanataka yatimizwe kabla ya kushiriki uchaguzi wa urais unaokuja.
Sisi hatuko tayari kurudi kwa uchaguzi tena, ambayo ilikuwa ni sarakasi, itakuwa ni sarakasi. Hatuko tayari mpaka mabadiliko yafanyike na IEBC.
Safari ya kushinikiza mabadiliko hayo ilianza hii leo baada ya maandamano kuandaliwa na muungano huo hapa Nairobi na katika baadhi ya miji humu nchini. Patrick Igunza, Citizen Nipashe.